Mattress imepeanwa imeandikwa GOK. Unajua, tembeeni Mount Kenya. Mount Kenya ndio iko na matajiri wakubwa na maskini wakubwa. Siko hivyo? Kuna watu kwa hiyo constituency hawajawahi lalia mattress. Wanalala kwa mikeka. So William aliona strategy kuwa tafuta hiyo familia mwapatie mattress kama watatupigia. We have sunk four boreholes. Imechimbwa kwa hiyo constituency. Hii wakati wa campaign. Over 15 million inakunywa maji hapo. Na ile kisima Wells aenda kuleta, hiyo imebaki tu hapo. William anaionea tu hapo vile ilichimbwa na iko. Ile kitu tunataka kurudisha kutoka huko, transformer sikuje iende kwingine. Ya watu washatoka Ruto. Ruto ashajua. You think? Asante. Nitawapatia ruhusa kidogo ya kusherehekea. Mkimaliza kusherehekea tutaendelea. Nyinyi mnafikiria, unajua ile kitu imefanyika huko, there is nothing new. We knew what will happen. 1992 uchaguzi ulifanyika hapo. Mbunge mwenye alichaguliwa hapo alikuwa ametoka kwa Ford Asili. 1995 huyo mbunge alikufa. By election iliitwa hapo Kipipiri constituency kwa Kimunya. Ford Asili haikuwa na candidate ya kuweka hapo, na ndio ilikuwa opposition ya kina Matiba. Mwenye aliweka candidate hapo ni Moi na KANU. Aliweka kijana alikuwa anaitwa Job Maina. Kuna chama ilitokea siku hiyo iliitwa DP. Ile chama ya DP na hii DCP ni si hakuna katikati. Tuko pamoja? Mnanielewa? Hiyo chama ndio iliforward jamaa mwingine alikuwa anaitwa Mwangi, Waregi Mwangi. Na akachukua kiti. Fair and square alipiti Moi. So hii Ruto kupigwa ni history kujirudia vile mzee Moi alipigwa. Wazee wako hapa, they can testify. Wale walikuwa hapa. So hii siasa, nyinyi vijana mkiingia kwa siasa ya one term, two term bila kujua the entire history vile mambo hii. Wakati Moi alipigwa 1995, 2 years to 1997, na ndio Moi ilikuwa imesemekana aende nyumbani kabi. Walitumia hiyo criteria wakasema sasa kama tumemshinda huyu 1997 anaenda nyumbani. 1997 Moi alirudi kwa kiti ya kurudi. Si alirudi? Wale watu walichanua Moi akapanga strategy ya kuhama kutoka Mount Kenya akashika region zingine. That is what happening. The same thing is happening to William Ruto. William Ruto ameamua sasa he can debunk resources kutoka Mount Kenya. Hata watu ya serikali wa Mount Kenya watatolewa. Sababu William ameweka pesa deliberately kutaka kujua kama hawa watu wako na yeye, wako na yeye. Amepata ile chuki walikuwa nayo na Mheshimiwa the late Raila Amolo Odinga, permanently ilikuwa chuki na imerudi kwa William Ruto kukua chuki. So ameamua sasa atahama Mount Kenya atafute kura kwingine. Wewe hata ukisikia eti mtandao ya State House imehackiwa jana, wewe unafikiri hiyo ni ukweli? Kuna watu wanatafutwa ndani ya State House wafutwe kazi, wanatoka Mount Kenya.
Akina Kabogo.
Hata ile siku ulisikia mtu amemanuva amepita GSU akapigwa risasi. Hakuna kitu ilikuwa hiyo. Na ile Odinga alikuwa amekufa hiyo siku. Ni strategy walikuwa wanatafuta ya kutangaza. Nyinyi mlikuwa Kenya. Ile siku ulisikia hii kitu inaitwa Nyayo House imekuwa raided usiku. Asante.
Mheshimiwa, nakuuliza, so which means Mheshimiwa Ruto mwenzako anataka kutumia Wakenya vile anataka.
Yes sir.
Swali lingine, wale watu vile walitumia pale, sisi wote tukitumia ile criteria yenye ilikuwa pale, hatuwezi toa Ruto.
Asante. Ile uchaguzi ilifanyika wakati wa Moi.